Hello guys, karibu sana. Mimi ni Shabani Oze. I hope uko poa unatuangalia. Leo bana niko na Costa. Ni nadhani ni mara ya pili sana na nakutana naye tunafanya kidogo mahojiano. Lakini leo nimekuja kitofauti, nataka tufanye naye drip check kidogo kwa sababu ametisha as you can see. Mwamba ametisha sana leo au vipi? So kaa hapo hapo kutufuatilia. Mambo vipi kiongozi?
Namshukuru Mungu poa, labda wewe.
Fresh?
Namshukuru Mungu na kaza kabisa.
Mwanangu, first of all, nimeona umependeza sana.
Asante. Asante sana.
Okay, nataka nikufanyie drip check. Uko tayari?
Niko tayari kaka.
You ready?
Yes.
Okay, tuanze na miwani mwanangu. Hiyo miwani yako imegharimu kama dola ngapi?
Hii miwani sio la nyingi sana watazamaji.
Yeah.
Ni kama dola 50 hivi.
Okay.
Yeah.
Dola 50.
Yes.
Okay. Dola 50. Mwanza kupiga hesabu kwa watazamaji maana sitaki vijana waongo waongo au vipi? Alafu tukutane kwenye comment hapo. Umevaa tudude huku masikioni.
Huu ni vitu vya kawaida tu.
Yeah.
Maana naweza nikasema ni vitu vya kawaida sana. Sikumbuki kwa sababu nivinunua kitambo.
Okay.
Yeah.
Hiyo tu yake pembeni.
Yeah, hivyo tuviweke pembeni.
Ila unakadiria kadiria kama kwa ngapi?
Zikishakuwa nyingi inaweza kuwa I think kama madola 10 hivi, sio hela nyingi sana, yeah.
Okay. Sawa, kuna kitu umevaa shingoni hapa kama kacheni fulani hivi.
Kadude kaka.
Yeah.
Huu unajua kila mtu anabujua, huu uko cheap sana. Sasa nikadanganya.
Yeah.
Nilinunua buko bwingi sana, kulikuwa kama busita hivi.
Yeah.
Kulikuwa unafika kama dola 10 hivi na zaidi.
Au vipi?
Yeah.
Okay. Sawa, kuna mtupio fulani umetupia kwa ndani. Tuanze na hiyo ya ndani nyeusi nyeusi fulani hivi.
Hii hapa nilichukua kwa dola 25.
Dola 25.
Yeah.
Yeah, nadhani mko piga hesabu watazamaji wetu, hesabu mnaendelea kupiga.
Ni vitu vya kawaida tu.
Alafu jamaa iko normal, hataki kutudanganya, apende kupindisha.
Hapana, mimi naongea vitu ndio viko kweli.
Maana wanapiga hesabu.
Yes.
Sawa, hii suti hapa.
Hii hapa nilinunuaga kwa dola 50 na 55 kama sijakosea hivi.
Au vipi?
Yeah.
Da.
Ishakuwa muda kidogo.
Oh.
Ilikuwa fika kuma 50 na kitu hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa, mkononi mwako nimeona una saa fulani ya kipekee ya yellow hivi.
Kidonda hiki. Hii kidonda hiki.
Na inaitwa hapa, tugusie kidogo hapo vipi hapo?
Hapa ndo mwezi mkafika. Hiki ni kidonda.
Kidonda.
Najua kila mtu anajua hii dude.
Mpaka umeita kidonda yani.
Hii ni kidonda kaka. Hii bei yake hii.
Yeah.
Kila mtu maana kila mtu ndiko hapa anajua bei hii saa.
Yeah.
Hii nimechukua kama ma 200 something.
Wow.
Yeah.
200 something.
Yeah.
Okay.
Kidonda hiki kaka.
Sawa. Nimeangalia mkononi una kipetepete fulani hivi bwana.
Hizi zilikuwa nyingi, ziko nyingi nyumbani, ila napenda kuvaa moja, ziko nyingi.
Yeah.
Zifika kama dola 10.
Dola 10.
Yeah, ziko nyingi kama ziko kama 6 hivi sijakosea.
So zote ni dola 10 au moja moja?
No, zote kwa jumla, haki zinua zote kwa jumla tu. Yeah.
Oh. Okay. Kuna suruali fulani hivi ina kadude fulani, sijui umeka ndo kalivyokuja au vipi?
Aka nikanunua nako pia.
Yeah, tuambie tuanze na hako.
Aka ulikuwa ni buwili, kingine kako nyumbani.
Okay.
Nichukua kama kwa dola 10 nao.
Dola 10.
Yeah.
Okay. Utakuwa umevaa mkanda nini mwanangu?
Yeah, mkanda hii.
Yeah. Hiyo naye.
Unajua kila mtu anajua hii ni ngoma hii.
Hiyo ni ngoma mwanangu.
Hii.
Ngapi hiyo mwanangu?
Hii hapa kama ni 100 na kitu.
Yeah, kitu.
Yeah, 100 na kitu hii.
Okay, tuende kwa suruali mwanangu. Fulani hivi kinyamwezi hiyo mwanangu.
Za kiutuzima hii.
Yeah.
Hapa ni 100 bure.
100 bure.
Yeah.
Ah, okay. Tumalizie na kiatu mwanangu. Au unavaa na socks? Unavaa socks ni?
Socks za kawaida kaka.
Yeah, tuone.
Sikuvaa socks lakini. Tunaona.
Ya amevaa mwanangu. Anza kukwepa bei. Tuambie bei.
Socks ndio nikasema sikumbuki kwa sasa kwa kitambo sana.
Kwa kitambo.
Yeah.
Tuende na kiatu basi mwanangu.
Na unaona eh.
Sikuchoshe.
Hapa unaona majezi, wewe ukiona hiki kiatu na hizi unaona ziko tofauti sana.
Aviendani, aviendani.
Haviendani mbingu na ardhi. Hii ni mbingu na hii hapa ni mimi tu, aida unzimu unaweza kuzunguka utamwona mtu yoyote, ni mimi.
Au vipi?
Hii hapa ichukua dola 300.
Dola 300.
300 bure. Ukienda kushena utakiona hiki. Unaona vya kusheni ndio vinajaja kule. Hiyo ukienda shena uioni kaka. Mimi nakwambia kweli. Hiyo ukienda sheni ya uioni.
Au sio? Hauioni.
Shika picha, ingia sheni uone sasa hivi haupati.
Haupati. Da.
Hii 300 kabisa na kitu.
Tatu.
Yeah.
Sawa mwanangu. Nadhani umetisha sana mwanangu.
Asante sana.
Watazamaji, nadhani mnapiga hesabu afu mtuambie hapo kwenye comment. Huyu hapa ni Costa au na jina unataka kujitambulisha mwanangu? Labda unataka
Hiyo ndio jina langu, ila kwa jina maarufu nakuwa naitwa I'm Justin ama Justin.
Justin.
Yeah.
Nakumbuka niliwahi kufanyia interview, nikaposti clip kwa TikTok, ilienda viral sana mwanangu, ulitisha sana. Inaonekana ni mtu fulani amazing au vipi?
Unajua kuimba sio eti kwamba unakuwa msanii unajulikana. Sisi ni watu ndio tuimbaga tunajulikana sana.
Yeah. Yeah.
Sisi ni watu ndio tuko na mabrandi zetu huko.
Ah bro.
Unaona? Yeah, ndio hivyo.
Endaga viral sana ile clip.
Najua ile ngoma mwenyewe unaikubali.
Naikubali sana.
Ah, ni nyingine itaenda hii.
Au vipi?
Kwa sababu nikisema nyumba mbele ya kamera hivi, kila mtu akiona, hey, nataka nisikie kile ndo amesema wewe.
Yeah. Amesema. Au vipi mwanangu?
Yeah.
Asante sana kwa time yako mwanangu.
Ah, nawe pia nimeshukuru sana.
Umetisha sana. Okay.
Yeah.
Tuko bien. Hello guys, karibu sana bana. Leo niko na jamaa hapa, nataka tumfanyie drip check kidogo kwa sababu anaonekana ametupia yani kiheshima au vipi?
Mimi ndo nimependeza kuwazidi wote.
Ya vipi kwanza?
Ah, safi brother.
Uko poa?
Ndio.
Unaitwa nani?
Ah, kwa majina naitwa Sato Mobutu.
Yeah. Nimeona kufanyia drip check kwa sababu umevaa kiheshima zaidi. Leo ni sherehe ambayo imekusanyika watu wengi na wametupia, ila wewe umekuwa kitofauti. Tuanzie wapi? Wewe unatamani nianzie wapi?
Brother, sio kusema eti nimependeza sana, hapana.
Yeah.
Kikubwa ni kwamba mimi nimependeza kuzidi watu wote.
Watu wote hapa.
Yaani mimi ndo kapteni wao kifupi.
Au vipi? Okay, tuanzie na hii tai hapo. Tuanzie kwa tai. Imegharimu ngapi?
Brother, mimi sio mwongo, hii ninunuaga Burlington. Ndio nilinunua hii, nilinunua $9.
Okay. Dola 9.
Yes.
Okay. Mwanzie kuhesabia huko mwanangu, dola 9. Shati.
Ah, shati brother, hii nilinunua dala ilikuwa 30.
Dola 30.
Yes.
Tori hiyo.
Ninunue moja soko kule Utah kule ndo ninunuaga shati.
Na hii suti.
Ah, brother, suti imenigharimu. Hivi ukiiona hii suti jinsi ilivyo na unavyoiangalia tu, ukiangalia tu kwa haraka haraka utajua tu lazima nimegharimu vitu vingi sana.
Yeah. Yeah. Okay. Ah, taja bei. Tunataka, unajua tuko hapa kujua bei ya uliyotupia mwanangu.
Yeah, yani kwa hapa Marekani mtu ambaye alinishonea kwa $120.
120.
Ndo alinishonea.
Okay. Dola 9. Ulisema dola ngapi?
Hii $9 ndo nimenunua Burlington.
Hii hapa.
Hii nimeshoneshewa dola 100 na oh, shati ninunua Utah kitambo ilikuwa $30 najua.
Ah, shati. Okay. 9 hapa, 30 hapa, 120, right?
Yeah.
Okay, suruali.
Ah, hii suruali ni pamoja na yani hivi vilivyo
Oh, jumla hapo ni dola 120.
$120.
Okay. Hiyo kreo hapo kiatu fulani.
Hii kiatu brazo ukiangalia ni kiatu fulani hivi, japokuwa nimenunua kwenye soko za Wabembe, lakini hii nimenunua ilikuwa $70.
Yeah.
Nisio mnafiki kivile.
Dola 70.
$70. Yeah.
Kwa hapo jumla hauja sidhani kama umefika kwa 300 hapo mwanangu.
Ah, 300 sidhani.
Yeah. Kama 200.
Inawezekana labda ni 200 hivi na vitoto kidogo.
Yeah. 200 kidogo. Okay.
Ah.
Umekuwa mkweli mwanangu.
Yeah.
Ulisema unaitwa nani tena?
Ah, kwa majina naitwa Isa bin Putin Sato Mobutu.
Okay.
Mimi ndo rais mtarajiwa wa Kongo sasa hivi.
Au vipi?
Paul Kagame hakukufa.
Okay.
Kwa hiyo wasitegemee rais tofauti na mimi.
Okay. Asante kwa time yako boss.
Okay, nitaka kuuliza swali.
Yeah.
Umeniuliza maswali mengi, lakini mimi sijajua wewe jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Shabani Oze.
Shabani Whozu.
Oze.
Naona umependeza brother yangu. Sio kitoto.
Leo Unyamwezi, Unyamwezi mwanangu.
Oh, naona shati ni zile ambazo zinatoka Winko ama?
Popote tu tunaishi au vipi?
Okay.
Asante kwa time yako mwanangu. Umetisha sana boss.
Okay.
Yeah.
Thanks.
Yeah. Hello guys, mambo vipi? Karibu sana. Eh bana, mimi niko Idaho Boys hapa, mimi ni Shabani Ozei. Kama kawaida niko na jamaa hapa ambaye nataka nifanye drip check kidogo, maana vijana wametisha sana kwenye sherehe. Sasa naenda mmoja baada ya mwingine. Mambo vipi kiongozi?
Salama, ni aje?
Fresh, uko poa?
Niko poze.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Uncle Daddy, kwa maarufu Estash King.
Okay.
Yeah.
Okay mwanangu, hapa kwa sherehe na kila mtu ametupia kiaina yake.
Yeah.
Nimeona nianze na wewe kabisa. Nataka kujua in general kabisa kuanzia juu mpaka chini. Tuanze na kimoja baada ya kingine. Tuanze na hiyo kofia hapa. Umetupia kama imegharimu kiasi gani?
Hii kofia ilikuwa ni 15 box, you know.
10 bucks.
Yeah.
Okay. Mwanze kupiga hesabu nyinyi mtakuwa mnanisaidia huko. Maana vijana wengi wanakuwa wanatupiga lakini jamaa naona anaanza na ukweli au vipi? Okay, tuende kwa miwani hapa.
Kwa miwani nayo hii boro ilikuwa ni ma 15 hivyo hivyo, you know.
Okay.
Utaipata pale kwa mama pale Fairview pale.
Okay.
Ziko nyingi kama nini pale, so yeah, ndio hiyo.
Au vipi?
Yeah.
Sawa, kwa hii t-shirt nayo.
T-shirt imetoka H&M pale. Na mall ilikuwa kwa sasa matori hivi.
Tori, okay.
Yeah.
Ya singlet iko ndani.
Singlet nao kila mtu anajua. Bunda Moa 25.
Au vipi?
Yeah.
Sawa sawa, tunaenda kwa, nadhani utakuwa kuna mkanda hapo mwanangu.
Mkanda.
Yeah.
Anaona ni Louis Vuitton, so ilikuwa sasa ma 70.
Yeah.
Yeah.
Ngapi hilo?
Ma 70.
Nani? 70, okay.
Yeah.
Umetisha mwanangu.
Yeah.
Jamaa anaonekana ni mkweli mwanetu, so sio kama wengine wanatubabaishia mambo au vipi?
Yeah.
Suruali mwanangu.
Suruali nayo itoka mall.
Yeah.
Nisasahau kajina kale ka store, but mule unapata masuti, mashati ziko, shati ndo ziko clean. Ilikuwa sasa vile air hivi.
Hey.
Yeah.
Okay. Okay, tunakuja kwa kiatu hapo mwanangu.
Kiato kilikuwa 100 bucks.
Okay.
Yeah.
Nilikuwa nishasahau madudi hapo mwanangu.
Haya madude kila mtu anayajua, haya madude ya kutoka Afrika. Kila mtu anaagiza Afrika. Yana maana yake.
Yeah, tupe gharama yake.
Maana yake unaweza kauza 50 boro ba plus kuagiza huko Marekani na so inakuwa sasa 100 bucks.
Okay.
Yeah.
Yeah, no, popo tuone kwa saa inaonekana ni ya gharama as you can see guys.
Kwa saa ilikuwa ni 50 tu, that is not that much.
Okay.
Sio sherehe ya kujiua kivile.
Yeah.
Yeah.
Sijaona hata labda umepitisha hata kwa nguo pengine umepiga ku 100 kwenda juu. Kwa nini unapenda kuvaa tu sherehe kama hii unakuja kwa vitu vya bei ya kawaida?
Unajua kupendeza sio mpaka uuze manguo ya samani, no.
Yeah.
Unaweza kuuza tu vitu simple simple tu nakata na ukachomoka hata kwambia umependeza, sio mpaka uuze vitu ya 100 bucks, 200. No, unaweza kuuza vitu vya 200 ba mwili yako yenyewe haikali vizuri, hairuhusu.
Hairuhusu. Au vipi?
Ba mwili yangu yenyewe inaruhusu kama kisi unaona hapa.
Okay.
Yeah.
Okay, thank you kwa tamu yako boss.
Yeah.
Nashukuru sana. Umetisha mwanangu.
Asante.
Hello, hello everybody, karibu sana. Mimi ni Shaban Oze. I hope uko poa. Leo niko Idaho Boys na nimetaka kufanya drip check kwa vijana wangu. Sasa niko na hawa wawili hapa. First of all utajua majina yao, lakini pia tutataka kujua kila mmoja in general amevaa dola ngapi. Naanza kwa upendeleo, naanza na huyu hapa. Mambo vipi bro?
Fresh.
Uko poa?
Uguda.
Ududu?
Ushega.
Okay mwanangu, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Bigi, ukitaka naitwa PC Mtu, Kindala Mtungiro wa Masherehe, na hapa niko leo kuangalia mazingira ya hapa.
Da, jina lenyewe tu ni dawa. Hebu rudia jina.
Ya kawaida. Kwa majina naitwa Bigi, ukitaka naitwa Piskali. Tuishie tu hapo, mambo ni mengi sana.
Au vipi?
Yeah.
Okay, leo nakufanyia drip check mwanangu. Nadhani nishawahi kukuhoji lakini leo nimekuja kitofauti.
Fresh.
Nataka kujua umevalia dola ngapi. Tutaanza na kitu kimoja baada ya kingine au vipi?
Yeah.
Are you ready?
Nipo tunakusikiliza blaza.
Okay, tuanze na kofia hapo mwanangu.
Ah, kofia najua wengi wanajua ni 50.
Okay.
Yeah, mole pale, hatuzunguki.
Au vipi?
Yeah.
Sawa, kuna hereni hereni umevaa hapo mwanangu.
Ah, blaza ududu hapa, si unaelewa ki?
Dudu.
Yeah, vitu vya moto moto hivi.
Yep.
Hiki hapa kimechukua kama vile 4 hivi. Yeah, kama 4.
Okay.
Yeah, kwa sababu vilikuja vingi sana, si unaelewa ya.
Yeah. Sawa. Kuna cheni cheni hapo mwanangu umetupia nini?
Yeah, aka kama vile surprise, si unaelewa sisi watu wenye vitu vyetu.
Yep.
Yeah, tunakula kula.
Unamaanisha nini ukisema surprise?
Si gift mpenzi wangu amenipa.
Ah.
Yeah.
Watu wenye wapenzi wao mjini.
Tunatoboa blaza.
Au vipi?
Maushega yani.
Sawa, kuna umevaa, unajua kamebanisha body vizuri mwanangu.
Eh, blaza unaelewa?
Kama dola ngapi?
Unajua ukikuwa na kamwili unapaswa unavaa vitu kama na hivi so.
Yeah. Yeah.
Si unajua kipindi cha jua hichi.
Yeah.
Unapaswa ujiachie.
Niachie. Ngapi hapo?
Aka kamekuja kama nani 25 hivi.
Fine.
Yeah. Najua wengi wanajua.
Guys, mnapiga hesabu nadhani hamwezi kuniangusha. Tukutane kwenye comment hapo.
Ila usisahau shoes.
Yeah, lazima tunashuka.
Okay. Na ukumbushe.
Oh, tunaanza kushuka hivi.
Yeah.
Okay, kuna mkanda hapa mwanangu.
Ah, najua wengi huyu. Sema huyu nimenunua online. Sema tu base kumbuki tena, so ishakuwa kitambo sana.
Yeah. Au vipi?
Yeah.
Ah, mwanangu kuna watu wanasema bei sikumbuki, kumbe wanajua ila wanakwepa nini.
Eh, si ndio hivyo mimi nakwambia ukweli wangu.
Unakadiria kama dola ngapi?
Ah, hii hapa haiwezi fika hata ku 20.
Okay.
Yeah, itaweza fika hata kuma so hata ma 50, 50, yeah, sikumbuki, tuseme tu hivyo tu yeah.
Okay, tuache nayo. Kuna hii kaptula fulani hapa ya Kinyamwezi tuseme hivi.
Ududu mwingi huu.
Yeah.
Au nizunguke uone. Hata nizunguke, unaona mwenyewe.
Zunguka mwanangu. As you can see guys, vitu vya gharama sana.
Si unaona? Eh, kitu cha maana hichi.
Okay.
Hiki hapa kimechukua 58 mole. Yeah.
Okay.
Na ukitaka receipt nawaonyesha niko nao mfukoni. Au sema tu tuache tu au si.
Onesha mwanangu. Au vipi?
Eh.
Okay, tuende kwa socks hapo mwanangu.
Ah, shocks najua wengi wanajua, so sema jina kwa sababu nimeigeuza.
Yeah. Yeah.
So unajua unyamwezi nini, so Hapa ilikuwa kama vile packet, ilikuja kama vile $11 hivi.
11.
Yeah. Ilikuwa kama vile nani ka packet fulani hivi.
Okay. Tumalize na shoes. Anaona saa mwanangu, anaona saa. Anaona saa.
Sina saa.
Okay.
Sinaga vitu vingi mimi.
Okay.
Sinaga mambo mkorogo mkorogo.
Okay, tumalize na kiatu mwanangu.
Kiatu hicho najua wengi wanajua.
Yeah.
Hiki sikumbuki, sidanganyi sababu nikitoa Afrika. Sijui kama nilituma ngapi Afrika. Najua haiwezi fika hata 200,000 hata 100,000 so. Yeah, bado kupost.
Yeah, ukipiga hesabu ya dala.
Yeah, nipiga dala ni kama vile 50. Yeah, ya huko. Unajua kule kwetu ni karibu 100,000 hivi na yeah.
So, tuseme kwa ufupi mwanangu, kwa vitu ulivyovaa hakuna hata kimoja kilichofika dola 100 kwenda juu.
Ah, ni wewe sasa hesabu yako.
Yeah. Nimeshapiga hesabu kimoja kimoja, hakuna kilifika 100.
Kama wewe hivyo unaona shilingi ngapi? Kwa hivyo naangalia tu wewe.
Ah, ukivaa sana ni dola 170 au 200.
Ah, imeshapita lakini.
In general, nasema in general.
Lakini imeshapita.
Dola 100, 100 na ngapi?
Imeshapita.
Ila umetisha, hongera sana mwanangu.
Unyama.
Asante kwa time yako. Unasema unaitwa nani tena?
Mimi naitwa Big, ukitaka niita pisi mtu.
Au vipi?
Yeah.
Umefupisha. Eh bana guys, tunaenda kwa jamaa hapa naye nadhani unavyomuona, mimi namjua kama Onana. Sasa nataka jua jina lake la kipekee leo. Kama vipi bro?
Ah, fresh mzima.
Mzima uko poa?
Yeah, mi poa kabisa.
Chega?
Shega.
Ududu?
Ududu mtu wangu.
Au vipi?
Yeah.
Sawa mwanangu, sasa leo nataka nikufanyie drip check yako. Nataka nijue umetupia dola ngapi. Kila mtu anakuwa mtu mzito kwa upande wake. Yaani mtu wa maana kwa upande wake, unaelewa? So, nataka nijue kuanzia kichwani mpaka kiatu. Uko tayari?
Ah, niko tayari.
Waingereza wanasemaga are you ready?
Cause I'm ready.
Okay, sawa. Kuna kitu umetia humu au tuanze na dread sijui au vipi?
Ni wewe tu, ni wewe.
Dread zako hizo zina gharimu gharimu dola ngapi?
Rate zangu ina depend kwa mtu ambaye nitakaenda kuni do retwist kwa sababu sinaga mtu kamili wa kuni do retwist.
Okay. Okay.
Yeah, mimi waga napenda kuadisha watu kwa tofauti. Leo naweza nikaenda kwa kazini yangu, kesho nikaenda kwa mtu mwingine ambao anajua ku retwist. So ina depend na jinsi ambavyo watakavyo ni charge. Yeah.
Ukiangalia kwa bote kama mnakaa au kwa kina pita pita kama dola ngapi?
Sana sana waga naishia ku 150 ndio ambapo naishia sana sana.
150. Oh, okay. Da, mwanangu ameweza tu kwa nywele 150. Huku chini kumetisha sana au vipi?
Hamna, kawaida, pia kawaida sana.
Da, sawa sawa sawa. Kuna kitu umevaa amejificha na dread ila tunakaona.
Oh, hii nani hii bandana.
Yeah.
Hii nilinunua 2019 zamani sana, tena kitambo sana.
Long time ago.
A long time ago. So inaniwia vigumu sana kukumbuka kama nilinunua ngapi.
Tuachane nayo, acha nikutetee hapo mwanangu. Okay. Ako kadude kashingoni hapo.
Oh, hiyo shingoni ilipewa kama zawadi kwenye birthday yangu miaka 2 iliyopita.
Yeah. Au vipi? Au sio?
Nilipewa na nili na ex miaka 2 iliyopita na nilipewa.
Au vipi?
So nikaona
Da, haukwepi bei hapo mwanangu? Haukwepi bei?
bei.
Yeah.
Mimi sikununua, mimi nilipewa kama zawadi na sikuulizia bei ni ngapi.
Ah.
Nilipewa kama zawadi, so yeah.
Okay. Sawa. Kuna hii dude hapa, hii t-shirt yako nadhani ni kali, yeah.
Oh, hii t-shirt? Oh, hii sio bei nyingi.
Yeah.
Hii sio bei nyingi. Yeah, hii ni 19 tu.
19.
Yeah.
Okay. Na huu umevaa kwa mikono mwanangu.
Oh, ubu ninunua na nini?
Yeah.
Aka ninunua 5, aka nikanunua 5.
Okay. Mwanangu ana mambo mengi, ana mambo mengi, ana mambo mengi.
Sina mambo mengi, vitu yangu ya.
Ila tu nywele za bado ametisha sana. Au vipi? Sawa, hii suruali yako hapa mwanangu.
Oh, hii suruali ziko mbili suruali ambazo nilinunua.
Yeah. Yeah.
So kila moja ilikuwa chukua na ni 50 plus tax ndo nachanganya. So zote mbili ni 100 na vitu zote mbili, yeah.
Yeah. Kiatu hapo mwanangu.
Kiatu hii nani kama kawaida Timberland.
Yeah.
Na ni OG.
Ni OG.
Yeah, na unajua bei yake 250, 250.
Ah, mimi sijui, mimi sijui. 250.
Ukienda mall 250.
250.
Yeah, don't know mall 250.
Au vipi? Yeah. Okay, kwa hiyo vitu vya gharama sana hapa ni kiatu, suruali na nywele.
Na nywele.
Au vipi?
Yeah, unajua mimi like ndio spenda vitu vya bei sana, sio vitu vyangu. So kitu ambacho nikasema ni kwamba vijana wengi state mbalimbali wajifunze kuvaa katika kwenye jamii ya watu kutoka Boise.
Okay. Yeah.
Yeah, Boise tuna vijana ambao wanajua kuvaa sana.
Au sio?
Yeah.
Sawa sawa, nimeshukuru kwa time yako boss. Umetisha sana mwanangu.
All right, shukran man.
Okay bro, umetisha man.
Ila upande wangu bado nywele blaza.
Yeah, oh, ulitoa hapo basi toa kofia.
Bado nywele. Ushega.
Ududu.
Unaona?
Tumalizana na nywele za jamaa.
Chino chini hapo, si unaelewa?
Yeah, wana man.
Ushega.
Ngapi?
Ah, wengi wanajua.
Ah, mimi sijui.
Wengi wanajua.
Mimi sijui mwanangu.
Hapa nimeshuka kama vile 50, si unaelewa? 50 imeshuka hapa blaza.
Yeah, 50.
Alafu tena cash.
Keshi mwanangu. Umetisha sana mwanangu.
Ududu blaza. Au si?
Asante kwa time yako. Umetisha sana bro.
Fresh.
Hello guys, karibu tena bana. Leo ni siku ambayo tunafanya drip check kwa vijana wangu hapa au vipi? Tuko Idaho Boys na mimi Shabani Ozei. Leo nimekuwa ndani ya IYC Sun TV. So nimetaka nifanye mambo mazuri hapa na vijana wangu. Mambo vipi bro?
Niko fresh, niko fresh.
Poa?
Niko poa, niko poa.
Okay, unaitwa nani kwanza?
Kwa majina naitwa Amani mimi.
Okay. Sawa, leo ni mara ya kwanza nakutana na wewe, lakini umepata bahati kwa sababu leo nimefanya tu drip check kwa watu. Kasema nijue na wewe pia outfit yako imegharimu dola ngapi au vipi?
Hakuna shida.
Okay, kwanza nadhani juu kabisa nimeona suti. Suti hii suti yako utaniambia kama ilinunua pamoja na hii au vipi? Wewe utaniambia, lakini natamani kujua bei.
Kila kitu nikinunua separate.
Separate?
Yeah.
Okay.
Na sijui unataka ujue bei gani?
Bei ya suti ya juu tu kwanza.
Hiyo ya juu nilipa 230.
Okay.
Nilipa 230 na ninunua kwa Men's Warehouse hapa Boise hapa.
Okay. Sawa. Nadhani hata hii tie hapa umeikuwa separate nayo.
Yeah, hii tai nilinunua nayo hapo hapa Walmart hapa na nilipa 20, na nilipa dola 20 kwa hii tai.
Okay. Okay.
Yeah.
Shati hapo mwanangu.
Shati ya ndani ilikuwa kama $15, unajua local store, nunua tu kama 15 $20, sikumbuki.
$10. Yeah.
Yeah.
Okay mwanangu. Sasa suruali ulisema nayo ilikuwa kivyake. Suruali.
Suruali nayo ilikuwa kivyake, nayo hii ilikuwa kama 95, total nikalipa kama 100 na 5 na matax.
Oh.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay mwanangu, okay. Hauna saa mkononi?
Mimi sivalaki ya mingi mingi.
Ah, huu madude, okay, huu madude hapa.
Huyu madude aseme aje? Aka nili
Hata muone guys, huu madude hapa. Yeah.
humu ni mtu navalaka muda wote tu nikivala nguo ni kwa kawaida, na naweza sema nilipewaga nao, ila kwa gizi naonaka online huko kama dola moja, dola 2, so sio kitu cha ajabu kivile.
Okay. Yeah.
Yeah.
Okay, kitu kingine ambacho natamani kujua kuhusu kiatu mwanangu.
Kiatu.
Yeah.
Kiato, sitadanganya kweli, hii kiato nilinunuaka kwa mtu, na alafu ni mtu mwenye ako na soko ya nani ya ku Instagram. Hapo naendaka kuna scroll unaona vitu.
Okay. Okay.
So brand yake ni Prada, ila ukiato nilispend kama 250 hivi.
250.
Yeah, sikuspend hela nyingi kivile.
Au vipi? Da.
Ndio hivyo tu.
Kwa 250 nachukulia kawaida mwanangu.
Kwangu sio kusema tena chukulia kawaida, ila najua hii kiato bei yake ya original kule ku Prada ni kama 300,000, yani bei kalikali.
Yeah. Dola 300.
No, 1300.
300.
So ni bei kalikali. So mie ndo nasema mimi nilinunua ku Instagram, sio tena nenda nunua nika spend hizo zote.
Oh.
Unaona eh.
Kwa ulinunua kwa mtu.
Yaani mimi nilinunua kwa mtu mimi. Yeah.
Da. Asante mwanangu, umekuwa mkweli bro.
Hakuna shida, hakuna shida.
Kuna wengine wangetupanga panga hapa, ni vitu ambavyo au vipi? Umetisha sana mwanangu. Eh bana guys, leo niko na brother hapa mwingine ambaye natamani tufanye nijue drip check yake, lakini pia jina lake na mambo mengine au vipi? Inakuaje bro?
Fresh mzima.
Fresh, yuko poa?
Niko fresh na kazi.
Tabasamu leo mwanangu. Mambo ni mazuri naona.
Unajua leo ni siku ya furaha, unaona?
Yeah.
Kijana mwenzetu au ndugu yetu Kinge amechukua jiko, unaona?
Yeah. Yeah. Maamuzi magumu.
Hiyo ni magumu, tena ni magumu sana.
Mazuri.
Unaona? So na mimi Allah Mwenyezi Mungu akijalia miezi miezi na mimi nitawalika muje msherekee pamoja nami.
Yeah. Au vipi?
Yeah.
Asante sana. Okay bana, nataka nifanye drip check. Uko tayari?
Yeah, niko fresh.
Okay, leo outfit yako nataka nijue kuanzia miwani mpaka kiatu, okay? Sasa nataka kwa nijue kwamba jina lako unaitwa nani?
Kwa majina na jina langu la kuzaliwa nimepewa na baba na mama.
Yeah. Yeah.
Kwa majina naitwa Baraka, Baraka Day.
Okay.
Jina kujitapa na naitwa BRK.
Okay.
Wengine wanazoea kuniita just B, B, B and au utaweza niita Blessing. Sababu Baraka Mkiingereza ni bless, blessing.
Oh, okay.
Yeah. Ndo majina yangu.
Okay. Sawa mwanangu. Nataka nende na wewe haraka haraka kwa sababu nisije nikakuchosha au vipi?
Ndio.
Ulisubiri mwenzako amalize nisikuchoshe.
Yeah.
Miwani hapo mwanangu, iligharimu kama dola ngapi?
Mie kikweli sitadanganya.
Yeah.
Hii miwani sio yangu. Hii miwani nimepewa kama zawadi na mchezaji, sababu mimi nacheza mpira, mchezaji mwenzangu amenipatia kama zawadi. Costa Justin, Costa Justin.
Oh. Mtu wa maana sana.
Yeah.
Okay.
Okay, nimeshukuru kwanza umekuwa mkweli. Wengine wangeweza kutupanga hapo hii sijui, lakini umekuwa mkweli.
Ndio.
Fresh sana, umetisha sana. Tuende kwa hii suti hapo ya juu, suti bega ya kitoko.
Hii suti sitadanganya, hii suti nimepewa zawadi na Maza.
Yeah. Wow.
Yeah, Maza unajua ame handsome boy, unaona tunapaswa tupendeze.
Yeah. Tuko watu wa kipekee.
So yeah, so akanizawadia hii hapa bwana. Yeah, bei sijui kusema ukweli, kwa bei sijui kama ni shilingi ngapi.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia hii hapa na suruali viko pamoja.
Yeah, biko pamoja.
Oh, okay.
Yeah.
Sawa. Kuna watu watasema ah, jamaa anakwepa ile asituambie bei.
Ah.
Uko serious ni kweli?
Ni kweli, ni kweli.
Ah, okay.
Mimi sikuwagi muongo, mimi nasemaga ukweli, yeah.
Okay. Hii saa hapa.
Isa nayo nimepewa na kakaangu.
Oh, jamaa anaanza kuniogopesha. Kwa hiyo una value ya kupewa pewa mwanangu.
Yeah. Unajua ukikuwa na watu wanaona kupenda, watu wanakupenda na we kama ni kijana mbunifu, mkweli, wataanza kupa bila kuwaomba.
Yeah. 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 Yeah, vipi?
Hii nimepewa na kakaangu anaitwa Pakaju.
Yeah. Oh, yeah.
Muta kwa maarufu anaitwa Pakaju ya Isa, lakini ameniambia ilikuwa na tagi 500, 500 Isa ya.
Ni
Ni OG kabisa.
Alikupa gift ya birthday ilikuwaje?
Ilikuwa birthday, yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana. Tumalize na kiazo hapo mwanangu.
Kiatu.
Yeah.
Hii kiatu ndio nimejinunulia mimi.
Yeah, hicho ndio cha muhimu kushinda vyote.
Hiki hakina bei hiki.
Yeah, kama dola ngapi?
Hiki nilinunua na nakumbuka nilinunua ilikuwa kama Shen, yeah, ilikuwa kama 60, 65, 60.
6.
Yeah.
Yeah, mwanangu umekuwa mkweli, hongera sana.
Yeah. Unavisi, unaona wale wote ambao wamekuja hapa, vyote venyewe walikuambia ni uongo, wanadanganya.
Yeah. Au sio?
Unaona? Yeah, hiki aone ukizumu kile ule mwenyewe alikuwa hapo hikyo nako ni Shein 65.
Yeah.
So yeah, kila kiatu wote viatu vya hivi, basi kudanganya eti ma mall hapana, hii ni Shein, yeah.
Au vipi? Yeah. Yeah. Au sio?
Yeah, lakini ni rates, napendeza sikupendeza, 1 out of 10, 1 out of 10.
Umependeza, umetisha mwanangu.
Eh?
Okay guys, as you can see, jamaa amependeza sana. Anasema vingi alipewa na ndugu zake, lakini ametisha sana, amekuwa mkweli. Jambo zuri.
Ndio.
Asante kwa time yako boss.
Asante, asante sana.
Okay, asante sana.
Shukran. Tutapambana.
Okay guys, asante sana. Tuko bien. Mimi ni Shabani Oze. Bye bye. Hello guys, karibu sana bwana. Kama unavyoona leo ni siku nzuri ambayo niko Idaho na nimefanya drip check kwa vijana wangu wa Idaho Boys hapa. Leo nimejisikia nifanye kazi au ni support watu wangu wa iycsigntv. iycsigntv, right? Au vipi? Nimejisikia kupiga nao mastori watu wa Idaho kupitia TV ambayo ni ya jamaa langu, tusapotiane au vipi? Niko na vijana hapa, tutajua majina yao lakini pia tutajua outfit yao leo au vipi? Mambo vipi blaza?
Salama kwema?
Kwema, uko poa?
Kabisa, yeah.
Dudu?
Good.
Unajiamini? Nataka nikufanyie drip check, uko tayari?
Yeah, bro.
Kwa kwanza kuwa comfortable kwanza, yani unatakiwa ujiamini.
Kipokeaje wewe?
Yani sauti itoke.
Au poa poa.
Okay. Sawa. Nataka nianze na hizo dread ulizitia muda gani kwanza? Na uligharimu dola ngapi?
Haikugharimu chochote.
Ah, ulitengeneza tu wewe mwenyewe?
Yeah, kazi ya mikono yangu hiyo bro.
Okay.
Yeah.
Kwanza na ukarudi kichwani kama uko umefunga.
Kaduri ya kichwani haka mimi nimekakuta sebleni so nikakakwa. Kapita nako, unajua tena.
Au vipi?
Yeah.
Ongera kwa kwanza na ukweli au vipi? Okay, shati hapo mwanangu.
Yeah. Aha. Shati ilichukua na usitaka kuongea bei au?
Ja, ndio tunataka tujue bei.
Okay. Kwa shati sitodanganya ilikuwa kama vile dola 27 kama sikosei.
Okay.
Yeah.
Okay, ina kitu ka ndani. Mwanze kupiga hesabu kitu kimoja baada ya kingine. Hii kitu ya ndani ngapi? Dola ngapi?
Ya ndani sijataka nitoa wapi. Mimi nikuta chumbani tu nikapita nayo.
Ah, huyu jamani mwizi, huyu jamani mwizi. Anapita vitu vya chumbani. Chumbani kwa nani? Kwako ni?
Chumbani kwangu, si unajua huwaga napata wageni sana nyumbani kwangu, so yeah.
Wanajisikia kukuachia vitu kama hivi.
Ha?
Wanajisikia kukuachia vitu kama hivi chumbani.
Vitu vya kawaida sana, si unajua ukiwa na wale marafiki wale ambao si unajua wana yani wanasema kwa Kiswahili kwa Kiingereza wanasemaga feel like home.
Yeah.
Watu kama na hao yani wanafika nyumbani wanafanya chochote wanavyotaka.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuende kwa suruali hapo maana Suruali fulani hivi ya kipekee. Dola ngapi hii mwanangu?
Brother, hii imechukua 55 tu.
Okay.
Yeah.
Okay. Hiyo kiatu hapa hii ndio inaonekana ya gharama kushinda vyote.
Ah, jukwaa mimi sikumbuki ba. Igharimu kama vile sijui kwa kama 170 na ngapi hivi. Nilikuwa na mko wangu, so
Long time ago au vipi?
so long time ago, it's like naweza nikasema mwezi uliopita.
Ndio unasahau bei.
Blaza, na viatu vingi, kwa hiyo waga sikumbuki mabei nini. Kwa hiyo mimi waga nikienda sokoni kweli nachukua nachotaka, ndo hivyo. Kwa hiyo mambo ya bei nini, a a. Ajui wamehesabu haraka haraka inaweza kuwa kama vile 170 na ngapi hivi.
Okay, kwa umetisha kwa kiatu. Yaani inaonekana kiatu ndio kime kugharimu leo kwa vile ulivyotoka kiatu ndio kina bei sana.
Ndio. Ndio, shukran brother.
Umetisha sana mwanangu.
Shukran.
Asante kwa time yako.
Shukran.
Okay. Vipi boss?
Fresh.
Upoa?
Ndio.
Dudu?
Yeah.
Unaitwa nani?
Ah, Anzu.
Anzu?
Ndio.
Nataka nifanyie drip check yako leo, uko tayari?
Yeah, niko tayari.
Okay. Sawa, mimi sitakukawiza kwa sababu nisikuchoshe.
Okay.
Wewe mtu mkubwa, jamaa anacheza mpira mzuri sana. Sitamchosha, nitampendelea.
Okay.
Ndio kwa haraka haraka, hii nguo ya Junior gharimu ngapi?
Hii kama 25.
25.
Yeah.
Okay. Hii hapa ya nani ya Kongo?
Hii nilipewa zawadi na Benaya.
Yeah.
Unajua Benaya?
Benaya.
Ndio nipatia zawadi Benaya.
Ah, wewe ni mtu mzito mwanangu. Kwa zawadi na Benaya.
Asante sana. Yeah.
Okay. Sawa, umevaa mkanda?
Yeah, mkata kawaida huo.
Yeah, brand yake brand gani? Brand gani?
Sijui hata mimi najivalia tu.
Okay, ni gharimu ngapi? Dola ngapi?
Sijui maana nilipewa gift na mamako mdogo.
Mamangu mdogo?
Ndio.
Ah, acha kunitisha. Mamangu mdogo nani huyo? Ndio Shemela ni?
Hawezi mjua. Siwezi msema hapa.
Ah, okay.
Yeah.
Atuo kwa Shemela.
Okay.
Sawa, hii suruali.
Hii ni kama 45, I think. 45, yeah.
Ununua molo wapi?
Ima soko hivi.
Uliingia tu msoko ya manguo.
Yeah.
Okay. Hauna mambo mengi mwanangu, nimependa sana hii.
Kawaida tu.
Kiatu.
Simple simple tu. Hiki.
Yeah.
Kawaida tu, ukienda mall utavipata kwa 100, so yeah.
100. So ukiangalia hapo in general kabla au kuvaa hata 200 mwanangu.
Ni 100 hiki. Hizi vala vitu expensive yangu. Mimi navaa kawaida kawaida tu.
Okay.
So yeah, simple tu.
Unajiamini sana mwanangu. Kwa nini unapenda kuvaa vitu vya expensive?
Wa kuharibisha hela yangu.
Kwa hela.
Yeah.
Au vipi?
Yeah.
Unasema unaitwa nani tena?
Anzu.
Asante kwa time yako Anzu. Nipe tano mwanangu. Natisha sana. Ududu sana mwanangu. Tuko Boise Idaho, mimi ni Shabani Oze na hii hapa ni iycsigntv. Mimi kutokea Son TV, tuko bien. Bye bye. Hello guys, karibu sana. Mimi ni Shabani Oze, hii hapa ni iycsigntv. Mimi leo nimejisikia kuja kupiga mastori hapa, maana ni familia au vipi? Na niko na jamaa hapa, nataka tufanyie drip check kidogo, maana ni jamaa ambaye namkubali sana hapa Boise. Sasa nataka nijue amevalia dola ngapi in general au vipi? Tuanze na miwani hapo bana. Kwanza unaitwa nani boss?
Bana, mimi naitwa Lubris aka Fisto, mchezaji mkuu wa Boise.
Okay. Boazi.
Naishi hapa Boise, Idaho.
Mpinzani mkubwa wa Okapi.
Mpinzani mkubwa kabisa, yani bila shaka, yani mimi yani I call them, yani wananitaga the nightmare.
Yeah.
Mimi ndo nightmare.
Wanasema watakupa mke uame uende kwa Okapi.
Hapana, Okapi sio timu bro.
Ni nini?
Okapi ni kundi la Okapi ni kundi la wanahitaji Waswahili, ni kundi la wahalifu. Wakaja na jina Okapi. Kwa hiyo mimi nikisema Boazi namaanisha timu kubwa Idaho.
Okay.
Kwanza inaanza na B, T, Boise yenyewe timu B. So ningesema Boazi ni, nikisema Okapi ni kundi la wahalifu tu, yani kifupi yani.
Yeah. Okay. Hatuko huko mwanangu, nataka tu nigusie kidogo au vipi?
Haina shida, mimi nakuelewa.
Okay. Nataka kwanza sasa tupige hesabu hapo outfit yako leo imegharimu dola ngapi?
Yeah.
So tuanze na miwani hapo.
Haina shida.
Tuambie bei ya miwani.
Hizi miwani, I think these are from Angels. I think zinatoka Shane. So zangu ni za brother yangu mdogo, ndo nilichukua kazi zangu mimi sijui ziko wapi, ndo nikaja nazo hizi haraka haraka. So mi na miwani nyingi sana, sema tu hizi kuweka weka ndo nikashindwa kujua ziko wapi, lakini ni nyingi sana.
Au vipi? Chukua za brother. Oh, chukua za brother. Kama umepita na za brother.
Nikachukua za brother mwenyewe, iko simple sana.
Au vipi?
Yeah.
Okay. Unagusagusa nani hapo? Tuanze kwa upendeleo, tuanze na kadude ka ndani hapo.
Bana, hii inakuja set nzima.
Yeah.
Sipendi kudanganya, lakini najua zinakuja set, zinakuja sita.
Yeah.
Ukienda Walmart I think ni $21 Kwa hizi sita.
Okay.
Yeah, 21 kwa hizi.
21. Naweza kupiga hesabu guys.
Hizi wewe piga hesabu tu utafika 1000 hapo, sijali.
Okay.
Twende pole pole.
Hiyo shati ya ndani hiyo.
Hii hapa nimechukua, nimenunua online, imetoka H&M, nimenunua na 45.
45.
Imetoka 45, yes, H&M.
Okay.
Yes.
Guys, kama amuone vizuri hii hapa.
Hii H&M, H&M $45.
45. Okay.
Yes.
Tuende na suti ya juu. Umenunua yote jumla in general?
Hii suti nimenunua za combo, vyote viwili nimekuja kwa pamoja. Nimenunua kama set. Ilikuwa dola 350.
Dola 50,000?
No, 350.
Okay, sorry.
350.
Okay.
Yes, hii imetoka, haikutoka hapa, imetoka Germany.
Okay.
Ukiangalia hata material, sio material za hapa kabisa.
Yeah, brand kubwa hii.
Ukigusa hii sio Amazon kabisa, haiwezi kutoka Amazon hii.
German.
Hizi ni za Germany, Belgium huko, na mtu wangu ambaye huwa anauza suti zangu huko, yes.
Okay. Da, jamani brand kubwa naelewa.
Unajua tunapambana tu kaka yangu, tunapambana pole pole.
Okay.
Yeah.
Hiyo saa hapo mwanangu.
Isa ni hizi ni Lucky Fours, I believe ukizitafuta online unaweza ukazipata. Hizi zinaenda kwa dola 100. Hii yangu nimechukua kwa 200, 285.
Okay.
Hii nimechukua, zimekuja bando mbili.
Okay.
So I think ukichukua 85, 185, ukigawa mara pili utapata bei nafuu ya hii moja. Sijui hesabu ya haraka haraka hapa inaweza kuwa ngapi, yes.
Au vipi? Kwa hiyo tuseme in short tu ni dola 200, right?
Niseme in short hii ni dola 200. Unajua hii so fake bro.
Yeah, ni
Hii hawezi hata niweke kwenye maji ya moto hawezi kupayuka, I swear.
au vipi?
Yeah, hii hawezi kupayuka. Hii mambo ya mama zoom zoom huko.
Yeah.
Kama ni zoom kidogo hizi. Una zoom kidogo. Hii so hizo mambo ya Amazon hapana. Hizo mambo ya Amazon.
Vitu OG.
Hizi OG, hizi OG.
Okay. Sawa mwanangu. Ah, kuna kadude hapa kanashikilia bendera fulani.
Utu nimezawadiwa na unajua tena.
Au vipi?
Utu nimezawadiwa na mtu wangu kanizawadia utu.
Wale watu wetu wale.
Tulikuwa tunne.
Okay.
Tulikuwa tunne.
Kwa kuwa umezawadia hatutamani kujua bei.
Ni tunne, nisema tu bei yake siwezi kuitaja sababu ni zawadi.
Okay. Yeah, naelewa.
Ni zawadi mama.
Tuachane nayo. Hii mkanda umeshikilia mwanangu.
Hii kanunulia huyu mwenyewe, huyu mwenye hivi kanunulia hii.
Huyu. Ah, mwanangu. Heshima yako kiongozi.
Hii pesa kabisa.
Kuna wengine wanajiulizaga watanunuliwa lini.
Haja madogo wa juu sema tu. Yeah, hii kanipa ilikuwa dola 250. Unajua hizi so hizi za Tanzania hapana, hii ni OG kabisa. Imetoka kwenye app kabisa, imetoka hii ameuza kwenye discount.
Hello. Ni brand gani hiyo mwanangu?
Hii ni LV.
Hello V.
Yeah, hii ni LV kabisa, Louis Vuitton.
Vuitton.
Amenunua kwenye discount wakati wa nini ile wanataka Black Friday, ilikuwa 500 lakini akachukua kwa dola 250.
Oh, okay.
Kanipa nayo kwa birthday yangu hapa iliyopita, couple month ago.
Oh, sawa. Okay.
Yeah.
Sawa sawa mwanangu, tumalizie na kiatu hapo mwanangu. Hii kinaitwaje kwa kinaitwaje?
Kiatu hichi ni hichi sijui brand yake, lakini sio cha kawaida.
Kinaitwaje kwa? Yeah.
Sio cha Amazon mwenyewe unaona.
Okay.
Hichi nimeuza Italy.
Yeah.
Hii nimeuza imetoka Italy, na mtu wangu kule ambaye huwa napiga simu ananiletea.
Oh, vipi?
Ni Mwafrika mwenzetu, sema tu ametoka kitambo.
Yeah, naelewa mwanangu.
Yes, ni huwa naagiza vitu vyangu, viatu na viatu vingi sana vya aina hii, lakini leo nimeamua nije na hii black sababu najua black huwa naenda na kila kitu.
Yeah. Yeah.
Nimekuja na black hii hapa, imechukua dola 300 bro. Ukiangalia hii sio karatasi. Hii ngozi kabisa yenyewe wanataka wabeba, wanataka ngochi.
Yeah.
Yeah, hii imechukua dola 350 ile ya kuposti posti, lakini bei yenyewe ilikuwa 300, tumetumia 50 ile ya kupostisha ifike hapa kwa online.
Okay.
Yes.
Sawa mwanangu, wewe ni mtu wa gharama sana. Umetupia vitu vya gharama sana bro.
Unajua hii ilikuwa party ya mwenzetu, ilikuwa harusi ya kijana wetu, jina lake anaitwa King, ni mchezaji wetu wa Boaze. So you know, hupaswi kuvaa mambo ya ovyo, inabidi mimi nikivaa hii ni hivi nilivyovaa ina represent hata vijana wengine wa Boaze.
Yeah.
Unajua kuvaa kuna represent mtu.
Yeah. Yeah.
So inabidi tuwe tunajikita kwa hilo. Unajua unavaa vizuri, unaonekana.
Yeah.
Wengine wanakuangalia wanasema jamaa katokeza, unajua rafiki yake fulani.
Yeah.
Unajua mama kama asante kaka, asante.
Umetisha sana. Asante kwa time yako boss.
Mimi haina shida bro, anytime tuko pamoja.
Yeah, ila umevaa socks hapo mwanangu, nimesahau kukuuliza.
Hizi and ones huwa zipo Walmart.
Au nunui moja nakuja bando ya I think 12 ile kwa dola 21. Ndio kwa nimeuza hizi. Hizi sio zangu, sio Nike, hizi dola hizi ni and ones.
Okay.
Huwa ndo nachukua masoksi yangu. Pia vijana mkitaka boxer, haya mambo haya yanatoka Walmart. Usiwe kijana wa boxer moja, hiyo inatia aibu.
Aibu ya.
Inatia aibu, yes.
Au vipi?
Inatia aibu sana, yeah.
Guys, nadhani mtapiga hesabu hapo jamaa ametupia dola ngapi?
Wapiga hesabu tu recap hii dola 350, 250, 250, 45.
Kuanzia kiatu hivi hapa in general. 250.
Hii hapa imechukua set, imechukua dola 21, so wenyewe wanapiga set.
Yeah, mpaka kumalizia juu.
Hii hapa imechukua hizi zinatoka Shein, lakini nimechukua kwa brother hii.
Ah, ulichukua kwa brother, ulichukua kwa brother. Au vipi?
Hii imetoka kwa brother mazee.
Chukua kwa brother, au vipi?
Hii imetoka kwa brother.
Ewe na guys, asante kwa kutuwatch. Nadhani ushapiga hesabu hapo, tuambie kwenye comment. Mimi ni Shabani Ozey.
Wapiga hesabu tu, unajua hata watazamaji wakiangalia hata material hii so fake, unajua hii so fake.
Yeah. Sio feki. Imetoka wapi tena hii?
Hii imetoka Germany, hii imetoka Germany.
Jene.
Hii viatu imetoka Italy, mkaba umetoka LV.
Unyama bwana. Dudu mwingi.
Sema tu nimeutoa sababu ulikuwa na banabana, hizi dude hizi ni za kidogo sana, so sikutaka kuzibandua, ndo nikatoa mkanda mara moja, lakini imekuwa nawekea huu, sema tu hivyo nani.
Yeah.
Na mwingine joto ikikuwa nyingi unabidi utoe vitu ili upate ile hewa.
Yeah.
Yes, ndio hivyo ya, ndio hivyo kabisa.
Naelewa mwanangu, naelewa. Da. Okay.
Lakini ya ndio hivyo kakaangu.
Asante kwa time yako boss.
Haya, asante, nashukuru.
Nipe 5 mwanangu.
Five, unataka 5 eh?
Usifanye hivi au vipi?
Ndio hivyo.
Tuko bien. Bye bye.
Hii ni IYC TV. Tune in. It's the radio in Idaho.
Brand kubwa au vipi?
Brand kubwa, afu mimi ni mmojawapo wa msajiliwa mpya, sema tu sijatambulishwa, lakini nakuja.
Yeah. Umetoa siri mwanangu.
Wacha niwape siri sawa, jamaa nataka exclusive.
Au vipi?
Basi usiku mwema, leo tuna party ya King. Ama right now ni mida ya 12, tunaelekea home.
Naenda ku after party.
After party, we're going to after party. I don't know who's going to be there, but it's after party right now. We're going to get lit.
Okay.
Peace out.
Boop, tuko bien.